Kisha Simba Ruvu Shooting 1-1. Pengine unazungumzaje kiwango cha Simba?
Kiwango cha Simba kwa kweli hakikuridhisha sana.
Kwa nini labda hakikuridhisha?
Kinaonekana mazoezi mwalimu anatakiwa aendelee nayo ili wachezaji waendelee kuwa wepesi zaidi, kwa sababu tumeshindwa na Ruvu kwa sababu Ruvu ni wepesi zaidi kuliko Simba. Wachezaji wa Simba ni wazito.
Unadhani leo mlistahili kupigwa kipigo?
Kustahili kupigwa hatujastahili.
Na ni kwa nini sasa naona amesema hapa kwamba wachezaji wazito na Ruvu wamecheza vizuri kushinda Ruvu.
Hatukustahili kupigwa kwa sababu na sisi tulikuwa tumekuja kwa ajili ya kuja kupambana.
Unadhani kocha nini afanye sasa ili Simba iweze kurudi ile kabla ya ligi kusimama?
Yaani kocha anatakiwa achague kikosi ambacho kiwe na matokeo mazuri ya mapema uwanjani.
Kucheza kwa Kichuya pamoja na wachezaji kama Deo Kanda na Miraji Athmani, unadhani kwamba kumeonyesha mabadiliko zaidi kwenye timu?
Mabadiliko si makubwa sana. Mabadiliko si makubwa sana kwa sababu hata Kichuya pia hakuwa fiti kama ilivyokuwa zamani.
Sasa Simba inatafuta ubingwa wa tatu mfululizo msimu huu. Nadhani kwa mwenendo huu, japokuwa inaongoza ligi, kuna uwezekano huo kwamba ikatangaza ubingwa katika zile mechi 4 5 zilizobaki.
Kama mabadiliko yatafanyika na wachezaji kujituma kutambua kwamba timu inahitaji matokeo ili tuweze kupata ubingwa, na matokeo yanaweza kupatikana yakawa hivyo.
Kiukweli matokeo nimeyapokea vizuri kwa sababu siwezi kuona cha ajabu sana kwa sababu watu ni muda mwingi hawajafanya mazoezi. Unaona eh? Kwa hiyo leo toka mambo haya ya corona, sio ya corona ilivyoanza mpaka sasa hivi ni muda mrefu. Kwa hiyo mimi naona kawaida tu.
Simba inatafukuzia ubingwa wa tatu mfululizo kwa msimu huu. Nadhani kwa mwenendo huu kwamba ile dhamira yake kwamba katika mechi 3 4 zijazo anaweza kutangaza ubingwa inaweza ikatokea.
Timu yangu kama timu yangu naiamini.
Unadhani nini leo kimekwamisha Simba kupata kucheza vibaya na kupata sare
Mimi sioni kama amecheza vibaya.
ukiwalinganisha na Ruvu Shooting?
Mimi kiukweli mimi naona kawaida amecheza vizuri, ameperform vizuri.
Yote kwa yote, unamshauri nini kocha? Kama ungepewa nafasi ya kuongea na kocha, ungemshauri nini kocha ili timu iweze kupata matokeo?
Kocha ninachoweza kumshauri ni kwamba aendelee kuongeza jitihada.
Kwa naitwa Omari Hamisi kutoka Mbezi. Kwa kweli mchezo ulikuwa super yani, umeona hasa kikweli kidogo kilikuwa make mwanzo hatukucheza vizuri, umeona. Kikubwa Simba walijua make si, matokeo atapata bado mapema jinsi lilikuwa kwenye michezo ya kirafiki tukashinda goli 7-3, ila nawashukuru Simba kwa kweli kutoka draw si jambo zuri, jambo zuri sana, si baya zuri. Ila nawashukuru mashabiki watulie, Mungu yupo atasaidia. Tuombe Mungu inshallah, Jumamosi tutakuwa na madui hapa, ila kipenda kwa kweli sina mengi sana sana
Unadhani ni nini ambacho kimepelekea Simba leo kucheza chini ya kiwango na kupata matokeo hayo?
kikweli. Kwa hilo maki seme kama ni kocha, kama kocha jikipanga yeye kama yeye, mimi ni Mzamiru kwa hiyo kufanya sasa vizuri kwa kweli. Kwa kweli amecheza kiwango siko kwa kweli kukosa Mkude ni vitu vingi sana kwa kweli.
Matokeo ya sare ni moja ya matokeo, hatuna budi tuyapokee, japokuwa kwa upande wa Simba tunaweza tukasema sio mazuri sana, lakini yote ni moja ya changamoto ya kwenda kuelekea kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tunasema kwamba juu ya kupata sare, lakini sisi tunasema bado tuna matumaini makubwa ya kuweza kuchukua kombe. Hatuna wasiwasi, game zijazo tuna hakika tutashinda na kombe tutachukua bila shida.
Unadhani nini kilisababisha leo Simba kuonekana kucheza chini ya kiwango na kupata matokeo hayo?
Ukilinganisha kwamba tuna muda tangu ligi zisimame, kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji fitness hazijakaa sawa. Kama unakumbuka tangu turuhusiwa kufanya mazoezi tangu tarehe 1 mpaka leo ni wastani wa wiki 2. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji bado fitness zao hazijakaa sawa, lakini tunatumai kwamba kadri siku tunavyozidi kwenda, wakipokea maelekezo ya mwalimu na mazoezi watarecover na watakuja kuwa wazuri na tutaweza kufanya vizuri kama tulivyokuwa tunafanya mwanzoni.
Umeridhishwa na kikosi kilichopangwa na kocha leo hii?
Kikosi kilichopangwa na kocha sina shida nacho, nimeridhishwa na wote ni wachezaji wazuri.
Shukrani.
Kwa maelezo ya Masau Bwire anasema kwa jinsi mlivyokuwa mmeahidi kwamba mtamtandika, lakini amekuja na staili yake ya kawaida, akawapapasa akawapapasa, mmelegea, mnatoka wote mmelegea. Je,
Masau Bwire kwa kuongea, hata kama angefungwa angeongea tu.
Mtoto Bwire ni mtoto wetu, angeongea.
Kwa hiyo hatushangai kwa Masau Bwire kuongea.
Yaani yule sisi ni mtoto wetu na tumeshampapasa sana.
Si kikubwa tunashukuru tumepata pointi moja, lakini hatuna malalamiko na mtu yoyote. Kwamba tunatumai Simba iko vizuri na itafanya vizuri na kombe tunachukua.
Lakini wameongezea mlima kidogo, sababu ulikuwa mnategemea kwamba mna mechi nne mlizokuwa mmetaja kwamba mna mechi nne mnazoenda kuchukua ushindi moja kwa moja.
Ndio maana nasema vipi, hamna mlima waliotuongezea, bali wametusogezea siku tutakapanga kwa mabingwa, lakini ubingwa uko pale pale.
Babu, game imeisha 1-1.
Poa poa mama. Ndio. Ndio.
Umeyapokeaje matokeo?
Ndio.
Umeyapokeaje matokeo leo, Simba 1 Ruvu Shooting 1?
Mimi kama mshabiki nimeyapokea vizuri. Najua hiyo ni mchezo. Goli draw, kutoa draw ni sehemu ya mchezo mojawapo. Na mimi kama mwana Simba tunashukuru kwanza kwa serikali kuturudisha katika ligi, na sisi tutaendelea kualizisha kukaa distance kama kawaida. Na haya matokeo ni mazuri kwetu, japo sio mazuri sana lakini mazuri, ni sehemu ya mchezo. Goli pointi moja sio mbaya kuliko ni kupoteza kabisa. Na imani mechi ijayo tutajipanga, mwalimu ataendelea kuwapanga wachezaji vizuri, tutashinda tu.
Game leo ilionekana kuwa ngumu sana kwenu na pengine mngeweza kupoteza kama wachezaji wa Ruvu wangekuwa makini. Pengine unadhani nini tatizo kilichoisababisha Simba kucheza?
Ruvu naye ni timu kaka, Ruvu naye ni timu kama timu nyingine kweli kweli. Kwa maana hiyo ukiingia uwanjani na mpinzani wako lazima na wewe ujishike. Kwa maana hiyo sio kwamba sisi tumeingia kwa matokeo kwamba namna gani. Unaingia kwa kupigana, lakini lolote linalotokea tunashukuru tumepata pointi moja hii, tunashukuru, tunajipanga mechi ijayo.
Shiza Kichuya leo ameanza na amefunga goli. Pengine leo unalizungumziaje?
Ndio. Shiza yuko vizuri. Shiza yuko vizuri, Shiza amerudi, sio yule Shiza tulomuona alivyosajiliwa mechi ya kwanza kwanza, hapana. Yuko vizuri. Big up, aendelee tena vizuri. Poa poa.